Hatimaye Chadema yatoa kauli ikishika dola itafufua viwanda jijini Tanga. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara John Heche amesema Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ikishika madaraka itahakikisha inarejesha viwanda vilivyokufa mkoani Tanga ili vijana wapate ajira, huku akishangazwa kuona hadi magunia yanaagizwa nchini India wakati Tanga inazalisha mkonge. Akiongea wilayani Muheza, John Heche amesema, nyie si mlikuwa mnalima mkonge hapa? Ule mkonge Mwalimu alitengeneza viwanda vya kuuchakata hapa angalau kuufanya uwe nyuzi. Magari ya kifahari vitu vyake vimetengenezwa na mkonge. Sasa leo Mwalimu aliacha Tanga kuna mkonge, tunatengeneza magunia, tunabebea korosho, mchele na machungwa na kadhalika. Viwanda vimekufa vyote, hatuna kiwanda cha kuzalisha gunia. Hii nchi mtu wa Lindi na Mtwara alizalisha korosho. Gunia lilikuwa likitoka Tanga, saa hizi gunia linatoka India kuja kubeba korosho. She wangu, kama wewe huwezi kuzalisha gunia la kubebea viazi na korosho, hii nchi inazalishaje uchumi wake? John Heche ameendelea kusema kuwa Tanga ilikuwa mji wa viwanda, leo hii hakuna. Sabuni za kufulia zinatoka Kenya. Maana mtu wa Tarime akitaka sabuni pesa inatoka Tarime na kwenda nje ya nchi ambayo ni nchi ya Kenya. Tungekuwa na kiwanda cha Foma Tanga, maana yake pesa ingekuwa inatoka Tarime, Mtwara inakuja Tanga. Kama viwanda vya Tanga vingekuwa vinafanya kazi, nani angebaki mtaani hapa anafanya betting? Ni taarifa kutoka huko jijini Tanga. Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara John Heche amesema Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ikishika madaraka itahakikisha inarejesha viwanda vilivyokufa mkoani Tanga ili vijana wapate ajira, huku akishangazwa kuona hadi magunia yanaagizwa kutoka nchini India wakati Tanga inazalisha mkonge. Hatimaye Amos Makalla atoa kauli, siwezi kuingilia ugomvi wa Paul Makonda na Mrisho Gambo. Katibu wa Halmashauri Kuu NEC Itikadi Uenezi Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM CPA Amos Makalla amesema anawatakia kila la heri mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda na mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mrisho Gambo, akisema hao wote ni watoto wa baba mmoja na mama mmoja ambao ni Chama cha Mapinduzi CCM. CPA Amos Makalla ameendelea kusema kuwa hawezi kuingilia ugomvi uliopo kati ya wawili hao, kwani amesema wanachopitia kwa sasa ni kipindi cha mpito na watakaa sawa kikipita, kwani wao ni marafiki, hivyo wanawatakia kila la heri wawili hao katika mchakato unaofuata. CPA Amos Makalla amebainisha hayo wakati akizungumza na wananchi katika wilaya ya Arusha mjini mkoani Arusha, ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake ya siku 9 katika mikoa ya kanda kaskazini ya Arusha, Kilimanjaro na Manyara. Amos Makalla ameendelea kusema kuwa hawa wote Mrisho Gambo na Paul Christian Makonda na watakia kila la heri. Wote wananifahamu mimi ni kaka yao na mimi nasimama kila la heri, siwezi kuingilia ugomvi wao. Ukishakuwa na wadogo zako unawaacha, huu ni mwezi mchanga na utapita tu. Amos Makalla ameendelea kusema kuwa huu ni muda mdogo kidogo tu na sio hapa tu, mengi yatafanyika huko, lakini ni watoto wa mama mmoja na baba mmoja. Chama cha Mapinduzi CCM kwanza ni marafiki, kwa hiyo muwe makini, hawa ni marafiki wanajuana vizuri, na mimi nawatakia kila mmoja, nampa kila la heri zake katika mchakato unaofuata. Ni taarifa kutoka huko jijini Arusha. Hatimaye katibu wa halmashauri kuu NEC Itikadi Uenezi Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM CPA Amos Makalla amesema anawatakia kila la heri mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda na mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mrisho Gambo, akisema hawa wote ni watoto wa baba mmoja na mama mmoja ambao ni Chama cha Mapinduzi CCM. Jeshi la polisi Mbeya lafunga makanisa 6 ya ufufuo. Jeshi la polisi mkoani Mbeya limetangaza rasmi kuyafunga makanisa 6 ya Ufufuo wa Uzima yaliyopo eneo la ZZK Mbalizi, mtaa wa Mnadani, Rujewa, wilaya ya Mbarali, wilaya ya Chunya, Rungwe na Kyela, ikiwa ni baada ya tamko la serikali la Juni 2 mwaka 2025 iliyotolewa na msajili Jumuiya ya Kiraia Tanzania lililoagiza kufungwa kwa makanisa ya Ufufuo wa Uzima na kuyataka kutotoa huduma katika matawi yake yote yaliyopo nchi nzima. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya mwandamizi Benjamin Kuzaga ametoa taarifa hiyo. Amesema wanaendelea Na ufuatiliaji ili kubaini uwepo wa makanisa hayo na kuchukua hatua, kwamba mpaka sasa wamekushaweka ulinzi ili kuhakikisha hakuna shughuli zozote zitakazofanyika kwenye makanisa hayo. Ni taarifa kutoka jijini Mbeya. Hatimaye jeshi la polisi mkoani Mbeya limetangaza kuyafunga makanisa 6 ya Ufufuo wa Uzima yaliyopo eneo la ZZK Mbalizi, mtaa Mnadani Lujewa, wilaya Mbarali, wilaya Chunya, Rungwe na Kyela, ikiwa ni baada ya tamko la serikali la Juni 2 mwaka 2025 lililotolewa na msajili wa Jumuiya ya Kiraia Tanzania lililoagiza kufungwa kwa makanisa ya Ufufuo wa Uzima na kuyataka kutotoa huduma katika matawi yake yote yaliyopo nchi nzima. Hatimaye Chadema kwenda mahakamani kupinga uamuzi wa msajili. Kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, baada ya kutafakari kwa kina, imeamua kwenda mahakamani ikisema imeshindwa kuiona nia njema ya msajili wa vyama vya siasa katika maamuzi yake aliyoelekeza barua yake aliyowapa Chadema na taarifa yake kwa umma. Akiongea jijini Dar es Salaam, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara John Heche amesema kamati kuu imewaelekeza wanasheria wake wa chama kuwa hadi kufikia Alhamisi ya Juni 19 mwaka 2025 shauri hilo limekwisha pelekwa mahakamani. John Heche ameendelea kusema kuwa madai yetu ya msingi ni kwa sababu tumejiridhisha kwa kina wa msajili wa vyama vya siasa ana mamlaka ya kutafsiri katiba ya chama kwa namna yoyote ile. Yeye tofauti na uhalisia wenyewe. Hii inatokana na msajili na msukumo wake binafsi kutoa tafsiri kuhusu uchaguzi wa tukio la uthibitisho walioteuliwa na kwa kuwa kufanya uamuzi wa kuwathibitisha kwenye kikao wa baraza. Sababu aliyoitoa msajili wa vyama vya siasa kuzuia ruzuku kila mwezi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema imepotoka na kwenda kinyume na sheria ya vyama vya siasa ibara ya 18 mstari wa 6 ambayo imeeleza kuwa ruzuku itasitishwa ambapo bodi ya wadhamini wa chama haina uwezo wa kusimamia fedha za chama, kitu ambacho kwa Chadema sio sahihi. Bodi ya wadhamini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ipo chini ya mwenyekiti wake Mama Ruth. Msajili ana mamlaka kubatilisha maamuzi halali ya vikao vya chama kwa mujibu wa katiba ya chama. Pia msajili wa vyama vya siasa sio mamlaka ya rufaa na sio chombo cha kupokea malalamiko yoyote kwa masuala ya chama na wanachama wa chama cha siasa. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, baada ya kutafakari kwa kina, imeamua kwenda mahakamani ikisema imeshindwa kuiona nia njema ya msajili wa vyama vya siasa katika maamuzi yake aliyoelekeza kwenye barua aliyowapa Chadema na taarifa yake kwa umma. Hatimaye serikali yalipa shilingi trilioni 10.19 kupunguza deni la serikali. Waziri wa Fedha Daktari Mwigulu Nchemba amesema deni la serikali linaloendelea kuhudumiwa kufikia Aprili mwaka 2025 ambapo jumla shilingi trilioni 10.19 zimelipwa kwa notisi za madai ya deni lililoiva sawa na asilimia 84.8 ya lengo la mwaka. Akiwakilisha hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi Wizara ya Fedha kwa mwaka wa fedha 2025-2026 bungeni jijini Dodoma, Waziri Mwigulu Nchemba amesema kati ya kiasi hicho jumla ya malipo ya deni la ndani shilingi trilioni 6.01 ambapo riba ni shilingi trilioni 2.48 na mtaji ni shilingi trilioni 3.53 na deni la nje ni shilingi trilioni 4.18 riba ikiwa ni shilingi trilioni 1.62 na mtaji ni shilingi milioni 2.6. Aidha, waziri amefanya maboresho ya mfumo wa usimamizi wa takwimu za madeni CS Meridian na kuunganishwa na mfumo mingine ya usimamizi wa fedha za umma ikiwemo mfumo wa Benki Kuu ya Tanzania CBS, GSS na mfumo wa uhasibu serikalini MUSE. Hatua hii imewezesha serikali kutoa taarifa za deni la serikali kwa shilingi ya Tanzania kwa wakati usahihi. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye waziri wa fedha Daktari Mwigulu Nchemba amesema deni la serikali linaloendelea kuhudumiwa kufikia Aprili mwaka 2025 ambapo jumla ya shilingi trilioni 10.19 zimelipwa kwa notisi za madai ya deni lililoiva sawa na asilimia 84.8 ya lengo la mwaka. Hatimaye aliyeua kichanga akamatwa na jeshi la polisi. Jeshi la polisi mkoani Mtwara linamshikilia mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Zulufa Mesut Mam Mwenye umri wa miaka 26, mkazi wa kata ya Tandika wilaya ya Mtwara, kwa tuhuma za mauaji ya kichanga chenye jinsia ya kiume muda mchache baada ya kujifungua. Taarifa ya kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara Mtaki Kajula imesema tukio hilo lilitokea majira saa 9 alasiri huko maeneo ya Tandika katika nyumba aliyokuwa anaishi mtuhumiwa, baada ya majirani kusikia sauti ya kitoto kichanga kikilia, na baada ya muda mfupi sauti hiyo kutosikika tena, waliamua kutoa taarifa katika kituo cha polisi Mtwara. Chanzo cha tukio hilo ni baada ya mtuhumiwa kuona anazidiwa na majukumu ya kulea mtoto, kwa kuwa kabla ya kichanga hicho kuzaliwa alikuwa na mtoto mwingine mdogo mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 3 ambaye bado ananyonya. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa mtuhumiwa alijifungua salama. Baada ya kujifungua, alimchukua mtoto huyo ambaye alikuwa hai na kumweka kwenye ndoo ndogo yenye ujazo wa lita 10, kisha kumfunika na ndoo hiyo ambayo ilikuwa na mtoto ndani yake kwa kutumia mfuniko, kitendo kilichopelekea kichanga hicho kukosa hewa na hatimaye kufariki dunia. Uchunguzi wa tukio hilo utakapokamilika, mtuhumiwa atafikishwa mahakamani. Mwili wa mtoto huyo umehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mtwara Ligula kwa ajili ya uchunguzi wa kitibabu. Jeshi la polisi mkoa wa Mtwara linatoa wito kwa wananchi kutoendelea kutoa taarifa na kuendelea kutoa taarifa za vitendo vya ukatili ambavyo vimekuwa vikitokea katika maeneo yanayoishi wananchi kupitia viongozi wa serikali au mamlaka zinazohusika kisheria. Ni taarifa kutoka huko Mtwara. Hatimaye jeshi la polisi mkoani Mtwara linamshikilia mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Zulfa Mesut Mamu mwenye umri wa miaka 26, mkazi wa kata ya Tandika wilaya ya Mtwara, kwa tuhuma za mauaji ya kichanga chenye jinsia ya kiume muda mchache baada ya kujifungua.